Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Make sure una subscribe na ku view other videos na ku like na ku share. Ya leo naenda kufundisha jinsi ya kusuka knotless braids size kubwa au jumbo knotless braids. Jumbo si jambo anyway. Hapo umeelewa size kubwa ya knotless. Katika msuko huu wa leo, okay. Unaanza moja kwa moja, make sure kichwa cha mteja wako ni kisafi, then baada ya hapo, kama mteja ana natural hair, just imagine mtu mwingine ana natural hair, nataka atakuwa hazijanyoka, so make sure una blow dry nywele zinyooke. Zikishanyooka ndo unaanza nini kusuka. Yeah. Usipozinyoosha kwanza natural hair mara nyingi zinatokeza ni kwenye hiyo mstari, so lazima unyooshe kwanza kabla ya kuanza kusuka kama mteja ana natural hair. Then baada ya kukata mistari unapaka gel. Make sure unatumia gel hizi ngumu ngumu, usitumie gel ya maji. Usitumie gel ya maji, I don't know, hazikai vizuri, ila tumia hizi gel zingine. Mimi natumia molding gel. Yeah, inaitwa molding gel. I don't know ni ya brand gani, ila inaitwa molding gel. Unapaka mistari yako, unakata, unahakikisha mistari yako ni misafi yani kwa kutumia gel. Unapaka gel ndio unakata mstari. Baada ya hapo unaanza kusuka kitunguu moja kwa moja. Kitunguu kama unasuka kama knotless zingine, ila ni kwamba tu una wakati wa kuunganisha, wa kuongeza rasta, eh. Unaongeza rasta vipande vikubwa vikubwa zaidi ya zile knotless ndogo, yani unaongeza vikubwa, unaongeza yani rasta kubwa kubwa, I don't know, si nisemeje, ila ndio hivyo. Okay, kuna wengine wanaanza kusuka kwanza kitunguu cha nywele yako then unaunganisha juu kidogo. Baada ya kusuka misuko miwili ndio unaanza kuunganisha rasta. Ila mimi naanza kuunganisha rasta moja kwa moja chini. It depends na unavyopenda. Wengine wanapenda kwanza natural hair ziungane kwanza ndio uje kusuka kuongeza rasta. Ila mimi naanza kuunganisha chini. Yeah, so baada ya hapo kuunganisha, unasuka tu kitunguu chako kawaida mpaka mwisho. That's it. Yani hicho ndo, yani sijui nisemaje. That's how you do it. Ila tu make sure unakata mistari misafi, unapaka nywele yako gel, inakuwa rahisi kuihandle pia. Yeah, baada ya hapo make sure unaangalia mpaka mwisho kwa sababu at the end of the video naonyesha jinsi ya kuunganisha pia. Ukishafika chini nywele yako inapoishia kutaka rasta ndefu zaidi, jinsi ya kuunganisha isionekane kwamba sehemu ya kuunganishia isionekane kama umeziunganisha. Yeah, so make sure unaangalia mpaka mwisho. Acha comments kama una maswali, una idea. I hope mnaona jamani, mikono yangu mikubwa sio inawaziba anyway. I hope mmeona na kuelewa. So make sure una stay mpaka mwisho ili kuelewa zaidi. I'll be uploading more videos. Kama una maswali, una recommendation ya video unataka kuja kuangalia next, unataka kujifunza nywele gani, make sure unaacha comments below. I'll make sure to comment and reply to you all guys. Ah, asante kwa support. Make sure una subscribe to my channel. Yeah, that's it. Angalia mpaka mwisho ili muelewe zaidi. All in all, practice makes perfect. Unataka kujifunza kusuka nywele, practice, practice, perfect. Practice, practice, practice. Fanya mazoezi kila leo. That's it. Thank you for watching.